Tuhurumie Simba wa Yuda, gusa mwili, nafsi na roho Baba, gusa, gusa maisha yetu Baba, gusa Baba.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Tunakuja Mungu Roho Mtakatifu, ni jambo gani gumu la kukushinda Bwana?
Oh Yesu, oh Yesu,
Tazama yule mama amekuja mbele zako, yule baba amekuja na mahitaji yake, yule mama amekuja na mahitaji yake, anahitaji msaada wako, anahitaji huruma yako.
Yesu msaidie, Yesu msaidie, Yesu, Yesu, oh Yesu,
Yesu wa huruma, usinyamaze mchana wa leo Baba. Tembea kwa ishara na miujiza Baba, tembea kwa ishara na miujiza.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Yesu wa huruma, tuhurumie Baba, tuhurumie msaada wa karibu, tuhurumie mfalme wa falme, tuhurumie Mungu unayetuwazia mema, Mungu mwenye upendo wa kweli.
oh Yesu, oh ndiyo Yesu, usinyamaze Baba,
Baba tusaidie, mwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, mwambie Yesu.
Baba tusaidie,
Funika macho yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, hakika bila wewe siwezi, bila nguvu zako siwezi kuendelea.
Bwana Yesu, hakika bila wewe siwezi, bila nguvu zako siwezi endelea.
Baba, nimekuja tena, nahitaji nguvu zako niweze kuendelea.
Baba, nimekuja tena, nahitaji nguvu zako ili niweze kuendelea.
Nisaidie Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Baba, nisizame.
Nisaidie Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Baba, nisizame.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie, Baba nisaidie Bwana.
Paza sauti yako kama Bartimayo, mwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Oh Yesu anasaidia.
Paza sauti yako, sema Yesu nisaidie.
Oh
Sauti yako ya uchungu, sauti yako yenye nguvu, mwambie Yesu nisaidie, maana bila msaada wako siwezi.
Yesu, oh Yesu, oh
Nahitaji nguvu zako Baba, nahitaji huruma yako Baba.
Yesu, oh Yesu, oh Yesu,
Piga kelele, sema Yesu nisaidie.
Yesu,
Piga kelele, mwambie Yesu nisaidie.
Yesu,
Paza sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu,
Usiseme mambo mengi, mwambie Yesu nisaidie. Yesu nihurumie Bwana, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Baba, tusaidie.
Yesu, tuhurumie Bwana, tufinyange Bwana, turehemu Bwana, turehemu.
Tunahitaji huruma yako na hekima yako Baba, tusaidie Bwana mchana wa leo.
Oh
Tunayo mahitaji mengi sana Baba, tunayo mahitaji mengi Baba, tusaidie, tusaidie Bwana wa mabwana.
Yesu, turehemu Yesu.
Baba, gusa mwili, nafsi na roho.
Yesu,
Sema kila aina ya roho inayopambana na baraka zangu, roho ya kuchelewesha, roho za mizimu, kwa jina la Yesu sema toka ndani yangu, toka kwa jina la Yesu, toka.
kila aina ya roho inayopambana na baraka zako, roho ya kuchelewesha, roho ya mizimu, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka kila toka laana zote, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kemea kwa sauti, sema toka, toka kwa jina la Yesu. Kila aina ya roho ya kuchelewesha baraka zangu, roho za mizimu, roho za mikosi, roho za balaa, toka.
Leo ndio, omba, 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 ng'o, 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 ng'oka,
Ng'oa leo na kung'oa, leo na kung'oa kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu.
ndio, ndio,
Paza sauti yako mbele za Bwana na kung'oa roho za magonjwa, na kung'oa roho za mateso, na kung'oa roho za umasikini, kila aina ya roho, na kung'oa ndani ya damu, na kung'oa ndani ya mifupa, kila aina ya roho, roho ya king'ang'anizi, roho ya kuchelewesha baraka zangu, roho za mizimu, roho za mikosi, roho za balaa, kila aina ya mateso, leo na kung'oa, leo na kung'oa kwa damu ya Yesu, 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 na kung'oa kwa damu ya Yesu.
ng'oka, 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 ndio, ng'oka, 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 ng'oka. Tayari, tayari, we, tayari, tayari zinaanguka. Wahudumu tusaidie huku mbele. Ndio, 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 ngome zinaanguka.
Paza sauti yako, na kung'oa kwa damu ya Yesu, kila aina ya roho toka makaburini, toka njia panda, leo na kung'oa, toka, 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 na kung'oa ndani ya damu, na kung'oa ndani ya mifupa, na kung'oa kwenye biashara, na kung'oa kwenye uchumi wangu, na kung'oa kwenye huduma yangu, na kung'oa, na kung'oa kila aina ya roho ya mateso, roho za mateso leo na kung'oa, roho za mateso leo na kung'oa, roho za kukataliwa leo na kung'oa, kila aina ya roho king'ang'anizi leo nang'oka kwa damu ya Yesu, leo nang'oka kwa damu ya Yesu, leo nang'oka kwa damu ya Yesu.
Anguka, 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 ng'oka, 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 ndio, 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 ndio. Moto unawaka, moto, ndio, ng'oka, ndio, ng'oka, ndio, ng'oka, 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 ayayaya, ndio, moto, moto, ndio, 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 ndio. Paza sauti, zinaachia nira, zinaachia, ndio, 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 kwa jina la Yesu,
Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia uchumi, achia watoto, achia kazi, achia biashara, achia haraka, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa sababu Mungu umeshuka.
ndio,
Mungu umeshuka, Mungu mwenye nguvu.
ndio.
Mungu umeshuka Baba kutuhurumia.
Oh yes.
Hautanyamaza, hautanyamaza, hautanyamaza.
Oh yes.
Uko mahali hapa Bwana, umeshuka Baba kuwatia moyo wa kina mama, kuwatia moyo wa kina baba, kuwatia moyo vijana.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Umeshuka mahali hapa Yesu, umesema hautanyamaza, umesema unatutazama kwa jicho lako la huruma, kwa jicho lako lenye nguvu.
Kwa jina la Yesu. Oh yes.
Hautanyamaza Bwana. Gusa maisha mama yule, gusa maisha baba yule, yule kijana amekuja, yule binti amekuja na mizigo yake. Baba muhurumie, Baba msaidie, msaidie Yesu.
Mstari wa 22. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza habari ya tunda la Roho.
Na leo tunakwenda kwenye tunda la uaminifu. Tulijifunza matunda ya Roho yale, tumejifunza tunda la upendo, tukajifunza tunda la furaha, tukajifunza amani, tumejifunza uvumilivu, tumejifunza utu wema, tumejifunza fadhili. Leo tunaelekea kwenye tunda gani? Unaona vile uongei, maana yake hujafika kanisani. Bado uko njiani, bado uko nyumbani. Semeni wote tunda la uaminifu. Kwa nini limeitwa tunda? Kwa sababu linaliwa. Tunda linaliwa. Unapokuwa na tunda la Roho, watu wanakula hilo tunda kutoka kwako, wanapata baraka. Kwa hiyo leo tuko kwenye tunda la, nataka kila mtu liingie kichwani. Tunda la hapa, tunda gani? Siku kila hakika utakufa. Na inaonekana wakati Mungu anamwambia Adamu na Eva alisikia. Siku zikasonga, zingine zikarudi. Nyoka akaja. Hebu sema nyoka akaja. Geuka mwangalie jirani yako usoni, muulize wewe ni nyoka? Amesema ndio. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Akampa na mumewe. Wanaume wao wanapewaga tu wao. Na yeye akala. Hey. Hello. Ghafla Biblia inasema wakafunguliwa macho, wakashangaa, wakaona ulimwengu mwingine hawakuwahi kuona. Hawakuwahi kujua wako uchi, wakaanza kuona. Hawakuwahi kujua kama kuna hofu, wakaanza kupata hofu. Hawakuwahi kujua kwamba mambo yanaharibika, mambo yakaanza kuharibika. Uaminifu ukiondoka, mambo yanaharibika. Nimesemaje? Yataharibika mpaka utashangaa. Sasa Biblia inasema Mungu mwenyewe ni mwaminifu. Kwa hiyo tunapoambiwa tu waaminifu, maana yake tunapita katika barabara ambayo Mungu ndiye anayopitia. Yeye ni mwaminifu. Kila mmoja sema Mungu ni mwaminifu. Kila mmoja sema tena Mungu ni mwaminifu. Inua mikono juu. Sema Baba, naomba nifanye kuwa mwaminifu kama wewe ulivyo mwaminifu. Shusha mikono. Ufunuo Yohana 2:13. Na pajuu ukaapo ndipo penye kiti cha enzi ya Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu. Shahidi wangu mwaminifu. Antipa alikuwa shahidi wa Mungu mwaminifu. Mshike mkono jirani yako, mwambie kwa sauti kubwa, mwambie uwe shahidi. Kuna watu katika Biblia wametajwa kuwa waaminifu. Ufunuo 2:10, usiogope mambo atakayokupata. Tazama, yeye Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Kija Mungu anasema bado uwe mwaminifu. Mwambie jirani yako majaribu yakija. Mwambie jirani yako majaribu yakija, bado Mungu anakuambia uwe mwaminifu. Haimaanishi ukijaribiwa utoke kwenye uaminifu wako. Uwe mwaminifu. Katika Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 nasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu. Yesu Kristo ni nani? Ni shahidi aliye mwaminifu. Yesu Kristo ni nani? Mimi naongea na watu walio hai, waliokufa wote wameshaenda makaburini. Kama uko hapo uko hai unaongea. Yesu Kristo ni nani? Sema shahidi aliye mwaminifu. Semeni wote shahidi aliye mwaminifu. Haleluya. Kwa uaminifu ni tunda la Roho. Lakini Yesu mwenyewe ni mwaminifu. Na kwa kuwa ni mwaminifu, Biblia inasema Mungu alimkirimia akampa jina lipitalo kila jina. Kwa unapokuwa mwaminifu, Mungu anakuinua. Ewe Roho Mtakatifu, weka uaminifu ndani yangu. Sema tena, Sijasikia sauti yako, sema tena. Kwa mara ya nne, sema tena. Katika jina la Yesu. Makofi yako yazidi makofi ya malaika. Makofi yako yazidi makofi ya malaika. Piga kelele, sema amen. Unajua hiyo mikono hiyo, viganja vyako hivyo sio vyako, ni vya Mungu. Ndio maana uvitumie kumpa Mungu sifa. Sawa? Wewe ukuweka mikono, aliweka yeye. Pigia yeye makofi. Ndio sema amen. Watu wengi wamekosa uaminifu. Anaajiriwa, hawi mwaminifu kazini. Akiambiwa kazini reporting time ni saa 1, anakuja saa 4. Huo sio uaminifu. Eti mtu umeendesha uchumba siku ya ndoa madhabahuni, unaku hapana. Unasema hapana. Ulimwahidi mtu jana utamwazima hela leo. Akizifuata, unajua hapana. Why are you disturbing others? Sisumbue. Shika mkono jirani yako. Shike mkono. Shida ya watu wengi mikono yenu kwa sababu mliroga. Sasa ukiambia shika mtu mkono, haumshiki mkono kwa sababu unajua nikimshika tamroga. Shika mkono wewe jirani yako. Mwambie uwe mwaminifu kuanzia leo. Acha kuwa na kauli mbili. Ndiyo yako iwe ni ndio. Ukipewa kazi ifanye hiyo kazi. Ukiolewa kaa kwenye hiyo ndoa. Na ukioa kaa na huyo mwanamke, uwe mwaminifu. Mbona muangalie usoni? Muangalie usoni, mwambie uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Na wewe itikia sema amen. Ukosefu wa uaminifu umesumbua mno. Wanda unatesa dunia leo. Wakasimama mpaka wakacheza. Leo ni ndoa wanacheza. Kesho wamesahau. Walipanda panda pole ana meleme. Si ndio? Staili za ndoa zinachekesha. Wanaenda mbele. Yaani ukiona sema sasa hawa hawataachana. Wiki nne baadaye wamesahau. Uwe mwaminifu. Leo naachilia baraka ya uaminifu. Leo naachilia tunda la uaminifu. Pokea tunda la uaminifu kwa jina la Yesu. Pokea upako wa uaminifu kwa jina la Yesu. Wanaosema amen, Mungu awape afya maradufu kwa jina la Yesu. Hello? Mtu amekuajiri kwenye duka lake, amekwambia utauza hapa. Uwe mwaminifu na senti senti za watu. Sio unaona hela unaanza kubadilika, unaanza kuchange change. Wewe sio kinyonga. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni, mwambie wewe sio kinyonga. Kinyonga yukoje? Kinyonga Bwana amejaliwa hiyo kipawa. Akikuta watu wote ni weusi na yeye hatakagi ugomvi. Akisogea hapa nakuta wote mna rangi ya blue. Anauliza ngozi yako blue, hello, uko wapi? Ghafla na yeye anakuwa nani? Blue. Watu wengine wako hivyo. Akienda akakuta mara kuna makahaba, na anakuwa nani? Kwa mfano wengi mlikuwa vijijini mnavaa vizuri, mnavaa safi. Mlipoingia mjini mkuta wanavaa sketi, na wewe ukienda kwa fundi, hebu shona pandisha kidogo. Hapa bado tena bado. Kifua onyesha kidogo. Fundi anauliza unataka robo titi au nusu titi? Unamwambia nusu titi. Anashusha kidogo. Sasa unatembea linachungulia. Lakini hukuwa hivyo. Ulipotoka kwenu haukuwa hivyo. Ulitoka kwenu kule kijijini kule kijijini kwenu. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni. Mwambie wakati uko kijijini kwenu wewe Haukuwa hivi ulivyo leo. Mwambie umefika mjini, umebadilika wewe. Umejifunza Kiswahili cha mjini. Huo sio uaminifu. Sema amen. Toa sauti, sema amen. Ulitoka kwenu ni mweusi. Haya. Utaniambia babu umeingilia uhuru wangu wa urembo. Haya, lembeka. Sina maneno. Alo, sema amen. Inua mikono juu. Sema Baba wa mbinguni, nipe tunda la uaminifu. Toa sauti, sema Baba wa rehema, niondolee ile hali ya kutokuwa mwaminifu, nifanye kuwa mwaminifu kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Uaminifu. Uaminifu ndio umesababisha umasikini. Kutokuwa mwaminifu. Nani atakaye kuamini wakati wanajua ukipewa hela unabadilika? Ukiachiwa milioni 3 unahama mji. Wakati SACCOS zinaingia, watu wengi waliingia kwenye SACCOS. Nini kilitokea? Anaenda anakopa. Anakopa hela milioni 7, milioni 20, milioni. Baada ya kukopa zile hela, anahama. Wengi waliokuwa Mwanza wanahamia Shinyanga vijijini na hela za watu. Hebu mwangalie jirani yako usoni, muulize ulikotokea wewe hukuja na hela za watu wewe. Muulize. Muulize hukuja na hela za watu wewe. Mwangalie kwa jicho zuri la kimalaika tu, muulize wewe huna hela za watu wewe, wewe, wewe. Ha? Wengi mmetokea Arusha, wengine mmetokea Dodoma, wengine mmetokea huko Zanzibar, wengine mmetokea Kigoma. Ulitoka na mikopo ya watu. Ulikopa hapo. Leo umepatikana sasa. Nikazie macho, maana nakuona wewe. Lipa. Lipa. Hata kama ulikimbilia Mwanza, rudisha hela za watu. Shika mkono jirani yako, mwambie lipa hela za watu, lipa hela za watu. Mtikise hivi, mtikise. Mwambie lipa hela za watu wewe. Mwambie Roho wa Mungu amekuona leo leo. Sema amen. Inua mikono juu. Inueni wote, sema Baba nisaidie. Naomba unipe hela. Nikalipe hela za watu nilizokimbia nazo. Sema leo napokea upako wa kulipa madeni ili Mungu anibariki kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. 100,000 unampa taarifa, unaanza kumfunika kwa damu ya Yesu. Baba, namfunika kwa damu yako asizikumbuke. Unamshirikisha Mungu kutapeli. Hello. Hello. Lakini sio wanawake tu, wako hata wanaume. Akipitia mkoba mke wake akusa 10,000. Haagi. Mwanaume anatoka kama alikuwepo. Mama anabaka tafuta, jamani 10,000 yangu ilikuwa hapa. Daruza mzee, ulimenunua mimi kwani mimi nachukua hela. Tayari zimeenda. Yesu ni nani? Naomba ongea na mimi. Yesu ni nani? Kwa sababu ni mwaminifu, hiyo shida yako ataiondoa. Kwa sababu ni mwaminifu, hayo magonjwa yako atayaponya yote. Maana yeye ni mwaminifu. Nisaidie kupiga kelele, sema Baba wewe ni mwaminifu. Haleluya. Yesu, naomba tuongee. Yesu atakupa mume. Kwa uaminifu wake atakupa ajira. Alisema ombeni nanyi mtapewa. Huo uaminifu atautunza. Atakupa haja ya moyo wako. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu.
Yeye ni mwaminifu. Naongea na watu hapa. Yeye ni mwaminifu. Ndio nakuahidi leo shida yako ataitatua. Maana yeye ni mwaminifu. Atakuponya, atakupa haja ya moyo wako. Walio na nguvu za kiroho waseme amen, haleluya. Ile biashara yako ataibariki kwa sababu yeye, mbona hutaki kuitikia? Atakupa mume kwa sababu yeye atakuponya, atakuponya, atakuponya. Yeye ni mwaminifu, hana kigeugeu, hana kigeugeu. Yeye sio kama kinyonga. Shika mkono jirani yako, mwambie Yesu ni mwaminifu. Amesema atakusamehe dhambi zako, hakika ataziondoa. Amesema ukiomba atakujibu, hakika atafanya hivyo. Mtikise, mwambie Yesu ni mwaminifu sana. He is faithful. Yeye ni mwaminifu. Na ni kwa uaminifu wa Mungu wa Yesu Kristo ndio maana tupo. Kama sio uaminifu wake tushakufa. Wewe fikiri yale manguruwe alikuwa amekutupia yale manguruwe yale. Tena wewe ulitupiwa yale manguruwe makubwa makubwa manene manene. Ha? Kuna watu hapa mlikuwa mrogo uchawi ule ambao hakuna kutibu dunia nzima. Ule uchawi kutoka jijini kwenu ule. Piga! Yaani waliokuroga shasema huyu tumemalizana naye. Ha. Walibaki tu wanaangalia game inavyochezwa, wako pembeni tu wanacheki unavyolia. Lakini kwa uaminifu wake alipoitwa akashuka akasambaratisha uchawi uliorogwa nao, ndipo ukapona. Ukapona. Faithful of God. Inua mikono. Uaminifu wa Mungu lazima tupige makofi ya kiwango. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Yeye ni mwaminifu. Mpaka leo wanashangaa wanapokuona mjini unatembea umenenepa mbele na nyuma, umenenepa, wanashangaa kwa nini haukufa. Na mimi nasema wataendelea kushangaa. Wanaosema amina kubwa mbarikiwe mara saba. Watashangaa sana, maana yeye ni mwaminifu. Na bado, na bado, na bado, na bado. Siku sio nyingi atakuongezea nyumba ya wao. Wanaroga, yeye anakubariki. Wanaroga na kubariki. Wanaroga na kubariki. Wacha endelee kuroga, yeye endelee kukubariki. Mpe vigelegele vyako na wewe. Yeye ni mwaminifu. Wacha walale makaburini, wewe ulale kitandani. Wawe umbwa, wewe uwe binadamu. Wacha wao wabweke, maana ndio saizi yao. Lakini wewe uimbe nyimbo za Injili, ndio saizi yako. Inua mikono, sema fire ya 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 ya. Haleluya. Yeye ni mwaminifu. Nami nasema na bado siku sio nyingi atakuongezea gari lako la pili kwa jina la Yesu. Waendelee kushangaa. Yaani Mungu atawaumiza maadui zako, atawaumiza sana. Si ukivaa vizuri wanaumia. Wiki ijayo nakupatia nguo mpya zingine, waumie sawa sawa. Hello? Hebu sema wacha waumie sawa sawa. Wanatarajia unakonda, shangaa umenenepa, mashavu ndio hayo. Fanya mikono namna hii, sema moto wa Yesu unatawala. Sema moto unatawala. Sema watu wa Yesu wanabarikiwa. Sema watu wa Yesu wanang'ara ng'ara. Piga kelele, sema amen. Toa sauti, sema leo napokea tunda la Roho ambalo ni uaminifu. Sema ninaenda kuwa mwaminifu katika kanisa, katika kazi, katika ndoa, katika ajira. Sema leo leo baraka ya uaminifu na ije ndani yangu. Hebu mpe Bwana kishindo cha makofi, Mungu afurahie.
Namna hii sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema fire, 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 fire. Sema fire, sema fire, sema fire. Sema moto, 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 moto wa Yesu. Sema moto wa Injili, sema moto unateketeza. Sema moto uko hapa, sema moto unawaka. Piga kelele, sema moto, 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 moto. Ah! Ah! Piga vigelegele. Ukiwa mbele ya Mungu uwe na nini? Na Mungu akiona una furaha anatoa baraka kwako. Ni tunda la Roho. Sema amen. Hivi wale wazazi mko na watoto, umetoka safari, watoto wanakuja baba baba miguuni kwako, unasikiaje? Unashika kichwani, sio? Wanangu jamani, mimi nafurahia. Baba nasikia vizuri. Unaanza kuvibariki na zawadi pipi pipi, sio? Lakini vimenuna. Mungu akupe furaha asubuhi ya leo. Mifupa yako Mungu aijaze furaha asubuhi ya leo. Uso wako Mungu aujaze furaha asubuhi ya leo. Moyo wako Mungu aujaze furaha asubuhi ya leo. Hakuna aliyekuroga wewe atakaye kuzika. Lakini wewe utawazika mmoja baada ya mwingine. Ile kaburi wamekuchimbia leo, mimi nawaingiza wao. Na waingiza kwenye hiyo shimo waliochimba wao. Na waweka ndani ya hiyo shimo waliokuchimbia wao. Wao wazikwe badala yako. Nasema wao wazikwe badala yako. Napenda watu wanaopiga kelele mbele za Mungu ili Mungu awaone na awabariki leo. Inua mikono. Sema pepo wabaya mliotumwa kwenye nyumba yangu, toka! Pepo wabaya mliotumwa kwenye biashara yangu, teketea! Pepo wabaya mliotumwa kuvuruga ndoa yangu, teketea! Pepo wabaya mliotumwa kuvuruga afya, achia! Sema kwa nguvu, sema moto wachome. Wakristo wengi sio waaminifu kwenye kulipa zaka. Watakuwa waaminifu pengine watahudhuria ibada, watakuwa waaminifu kupiga vigelegele, watakuwa waaminifu. Kwa hiyo makofi ni waaminifu, anayapiga mpaka unasikia bati linaitikia. Gusa zaka mzee, gusa hela, utaona anaanza kubadilika sura, sababu hajui pesa. Kila mmoja anasema pesa, fedha. Mungu anasema fedha ni mali yake. Shetani anasema fedha ni mali yake. Serikali naye anasema fedha ni mali yake. Sasa nani mwenye nazo? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ile noti 10,000 ile ukiangalia ina sura ya nani? Kuna picha kwenye noti 10,000 ya Tanzania ina picha? Haina. Ina picha ya nani? Picha ya tembo, picha ya Nyerere. Tembo yuko hai au amekufa? Yuko hai huyu tembo? Ha? Hii noti tangu imetengenezwa ya rangi hii ina miaka mingapi? Huyu tembo bado yupo? Sawa, hata kama ni picha, je, tembo huyu bado anaishi? Hello? Hii ni picha ya marehemu tembo. Picha ya nani? Sema amen. Kwa hii hela inatembea na sura ya marehemu. Ukichukua noti ya shilingi 1000 ina picha ya Mwalimu Nyerere. Nyerere yuko hai au amekufa? Kwa hii hela ukikaa nayo bila kutumia kanuni fulani inafia mikononi mwako, kwa sababu ina vitu vyote vilivyokufa. Hakuna kitu kiko hai hapa. Na mikono juu yote miwili, sema Baba, nipe ufahamu, niwe na uelewa mpana wa mambo kama haya.
Shusha mikono. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8, Mungu anasema fedha ni mali yangu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, Shetani anasema haya yote unayo nitakupa ni yangu. Lakini ukisoma kwenye noti imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hii noti haijaandikwa jina lako wala sura yako. Imeandikwa jina la taifa na sura ya marehemu. Lakini kwa ulimwengu wa roho shetani anasema ni yake na Mungu anasema ni yake na wewe unasema ni yako. So hela moja wanaosema ni yangu ni yangu wako wanne. Nchi inasema ni yake, Mungu anasema ni yake, shetani anasema ni yake, na wewe unasema ni yako. Swali langu, nani mwenye nayo? Hamtaki kujibu. Nani mwenye nayo? So unatakiwa na akili. Kwa kama hii hela ni ya Mungu, ndio maana walio design hii hela wanakufa yenyewe inabaki. Lakini Mungu hafi. Kwa mtawala wa watawala ni Mungu. Kwa ili wewe uweze kumiliki hela, lazima uingie makubaliano na mumiliki wa hela. Hebu sema makubaliano na mumiliki wa hela. Hapa nafundisha uchumi sasa. Kama huna makubaliano na mmiliki wa hela, ndio maana wewe ukishika hela unashangaa, unasema nashangaa hela zimeisha. Hapa na buku. Kuna picha ya nani? Teacher Nyerere. Huyu teacher hayuko hai, lakini sura yake bado iko kwenye hela. Hii ina maana fulani. Kuna maana ya ulimwengu wa roho kuliko maana ya ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili tunasema tuna mwenzi, lakini ulimwengu wa roho inamaanisha kwamba hii hela inatembea na roho ya kupotea, roho ya mauti. Ndio maana ikifika kwako wewe sometimes, mara nyingi haikusaidii. Unashika hela la milioni 2-3 zinaisha, hujafanya chochote. Sasa zinatembea na roho ya marehemu. Ina mikono juu. Juu sana, sema Baba, weka upako kwenye mikono yangu. Nikishika hela isiyeyuke katika mikono yangu, bali iniachie faida. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Angusha makofi ya kishindo, angusha mikono. Be careful. Watu wengi wanapokuwa wanataka hela, anachukua mahali milioni 10. Muulize baadaye amefanya nini na milioni 10 za mahali. Haya, nimekuwa mwaminifu. Hello? Hello? Inua mikono juu. Tamka, sema Baba, naomba leo mkemee yeye alaye. Kaza ulimesema Baba, anayekula miradi yangu, anayekula uzao wangu, anayekula akili yangu, anayekula furaha yangu, Baba mkemee. Kaza ulimi. Kaza ulimi. Sema leo nalipa zaka kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Yeye atamkemea. Angalia swala kukemea yeye naye. Mungu akumwambia mchungaji ndiye akemee. Mungu akumwambia si apostle ndiye akemee au prophet akemee. Anakemea yeye mwenyewe. Hiyo kazi ya kukemea naye Mungu amebaki naye yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Hebu sema yeye mwenyewe. Sema kwa sauti, yeye mwenyewe. Lakini mchana wa leo namuomba Mungu amkemee anayekula maisha yako, anayekula uchumi wako, anayekula afya yako, anayekula damu yako, anayekula watoto wako, anayekula maisha yako. Mungu amkemee. Anayekula mapato yako, anayekula utajiri wako, anayekula vyanzo vya mapato yako. Sinaongea na watu jamani kwa Kiswahili cha kwao. Bwana mkemee. Inua mikono vizuri, sema leo nakataa kuliwaliwa. Inua mikono juu, sema leo nakataa anayekula maisha yangu aachie mara moja. Kama amepanga kuniua leo, nimekata rufaa, sitakufa bali nitaishi, asema Bwana wa majeshi. Mpigie Bwana vigeregere, mpigie Bwana vigeregere, mpigie Bwana vigeregere, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, kila eneo unaliwa leo nasema basi hautaliwa tena. Kila mahali umeliwa nasema leo usiliwe tena kwa jina la Yesu.
Usiliwe afya yako kuanzia leo. Uchumi wako usiliwe kuanzia leo. Afya yako isiliwe kuanzia leo. Sinaongea na wewe, nasema usiliwe. Mithali 28:20. Jawabu upo? Mithali 28:20. Soma haraka. Soma haraka Mithali 28 mstari 20. Mwaminifu jamani. Jamani, mtu mwaminifu. Jamani, mtu nani mwaminifu? Atakuwa na nini? Yaani mnapoacha kulitikia mnaniharibia ujumbe ambao mimi nimeupata kwa gharama. Mtu mwaminifu atakuwa na nini? Kwa nini wewe huna baraka tele? Kwa sababu sio mwaminifu. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono. Nakagua hapo, napita kuona. Leo sema jirani yangu wewe, kinachokunyima baraka tele ni wewe kutokuwa mwaminifu. Haulipi zaka ya Mungu, hauhudhurii ibada, ukiahidi hauleti. Wewe sio mwaminifu, ndiyo maana baraka zinapotea. Mwambie sasa, badilika mara moja. Mtu mwaminifu, hebu sikiliza, mtu mwaminifu semeni, atakuwa na nini? Nikisema mtu mwaminifu naitikia mtu mwaminifu. Kuna watu hawajapata kwa kumsema mtu mwaminifu. Haleluya. Maana yake asiye mwaminifu atakuwa na umaskini tele tele. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Halafu kuna watu wanafanya haraka kuwa matajiri, halipi zake ili atajirike, hasaidii wengine ili atajirike. Sasa hatakosa kuadhibiwa. Usifanye haraka kuwa tajiri, go slowly, maana utajiri nao unachosha moyo. Ongea na watu hapa, wengi mnalia, baba nifanye kuwa tajiri, nibariki Mungu kama Sulemani. Unaomba kwa staili za kutupa miguu, tafuta unacheza ndoa. Mungu nibariki ukanione. Wewe hivi utajiri unaujua? Hebu sema tajiri, semeni wote. Unao moyo? Maana utajiri unachosha. Ukiamka unaambia ile gari yako ilikuwa inaenda Bariadi imeanguka. Wakati unarekebisha kuna duka lako ambalo liko Igoma limebomolewa na ameiba. Wewe ni tajiri. Wakati unasurukia mawili unaitwa TRA, unaambia unadaiwa kodi za mapato milioni kadhaa. Hujatatua hayo matatu unapigwa tena simu. Mfanyakazi wako aliyekuwa analinda mitumbwi huko ametoroka na milioni 50. Moyo unao? Hebu nishikie mkono jirani yako muulize, moyo unao wa kukabiliana na matatizo? Muulize, moyo unao? Unao moyo? Mambo ya mchezo tu wewe. Nibariki niwe tajiri Mungu, unaweza? Ikifika uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi na Chadema wanakuja kwako wanataka hela. Tena ukaandika sema mwaminifu. Someni wote nyuma yangu. Sema kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka. Kwa mtu ambaye sio mwaminifu anasababisha ulema. Hata kanisani ukiona waumini wengi sio waaminifu, ni sawa na jino bovu au mguu ulioteguka. Kanisa haliendi maana limejaza watu ambao sio waaminifu. Na sasa jamani, tunachanga, tuna mchango. Amina, amina, nitaleta 10,000 kesho. Akienda arudi mpaka tuna ujenzi. Tatoa mifuko 100 ya simenti. Hapo haonekani tena. Sio mwaminifu. Mgeukie jirani yako, mwangalie usoni, muulize una ahadi ngapi kanisani hujatekeleza? Muulize kwa nini unashindwa kuwa mwaminifu? Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono hivi. Mtikize. Niona anatikisika, mbona anatikisika? Amekushinda nguvu. Sema kama wewe sio mwaminifu, Biblia inasema wewe ni kama jino bovu. Wewe ni kama mguu ulioteguka. Mwambie acha kuwa jino bovu, acha kuwa mguu ulioteguka. Mwambie hebu kuwa mwaminifu. Nenda kachukue, ni askofu, umejaza wachungaji sio waaminifu. Ni kuhama dini tu. Hawaagi.
Waumini wengine sio waaminifu hata kanisani. Mnaandika tuna waumini wangapi? Tuna waumini 500. Jina lake limo, alishagahama kitambo. Niangalieni hapa. Unajua dunia haitulii. Dunia haitulii. Kila kukicha zitakuja dini. Hebu sema dini. Ongea. Ongea. Zinakuja. Watu wanakuja na style za kila design, anakuja na msalaba. Mwingine anakuja na style ya mashuka. Mwingine anakuja na style ya sare. Ukiingia kanisani wote mmevaa nguo sare moja. Napigwa vibaragashia. Mwingine anainuka na dini ya kuwa wake wengi, maana ashajua watu wana tamaa. Wanahalalisha wake saba ili muingie. Jifunze kuwa mwaminifu katika kanisa moja. Tulia. Sinaongea na watu. Sinaongea na Watanzania hapa. Utatangatanga mpaka Tanga. Mwisho utakuwa mtangatanga. Tulia. Kuwa mwaminifu. Maana mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kama wewe ni mwaminifu, baraka ni za kwako. Sasa watu wengi wanasema, Mungu nibariki. Wewe ni mwaminifu. Kama wewe sio mwaminifu, baraka sio zako. Umefanyaje? Tuongee, umefanyaje? Halafu nakuja, Mungu nibariki baba, baba nibariki Mungu, naomba unibariki Jehova, Jehova unibariki. Wewe sio mwaminifu kule. Kuna mtu ulimtelekeza. Uliolewa kule kijijini ukaachi, kumekuwa msichana. Lakini uliingia kiapo. Wewe sio mwaminifu, utabarikiwaje? Wengine mko kwenye ndoa mnaishi na ajenda ya kuacha. Wewe ni mama umeolewa, lakini mpango ajenda yako ya moyoni ni kuachika na mume wako. Ndio maana lipsishani hazikatiki mdomoni. Sio kujipamba, unatafuta mchumba na umeolewa. Wewe sio mwaminifu. Mimi lazima nikuseme mchana kweupe. Unatudanganya lipsishani za nini? Unaambia mume wangu ndiye anataka nilete lipstick. Weka na plastiki, lakini swali ni wewe ni mwaminifu? Halo? Halo? Niangalieni hapa. Sikiliza. Ndoa ya Kikristo haina taraka. Nimesemaje? Mshike mkono jirani yako. Mwambie sikiliza neno la Mungu. Mwambie kwenye Biblia ya Agano Jipya hakuna kuolewa na kuachika. Hakuna kuoa na kuacha. Mwambie ukiacha unazini. Nisomee Mathayo 19. Soma Mathayo 19. Nataka msomaji mmoja asome kwa sauti kubwa. Tena ningefurahi asome mwanamke. Asante sana mama. Hebu soma. Atakayeacha mke wake akaoa mwingine afanyaje? Hamtaki kuongea maana mmeachika mno. Anafanyaje? Na yeye muoe aachwa, naye anafanyaje? Hata msiposema lakini mmesikia. Shika mkono jirani yako. Mwambie acha kuachana, mwambie acha kuachika kwenye ndoa. Mwambie kaa kwenye ndoa yako. Mwambie wewe, mbona umwambie huyu? Nyie hamjaoa. Mwambie, mwambie, mwambie. Shika mkono jirani yako. Mwambie kaa kwenye ndoa yako. Mwambie. Wewe mbona mwambie huyu? Wewe mwambie. Mwambie kaa kwenye ndoa yako. Wewe mbona mwambie huyu? Huyu anayelala. Mwambie mshike mkono. Shika mkono wewe. Shika mkono. Mwambie kaa kwenye ndoa yako wewe. Mwambie. Mbona sauti haitoki? Mwambie kwa sauti wewe. Mwambie hakuna kuachana hapa. Nataka kubadilisha maandiko. Unaweza usinipende lakini ndio hivyo, mimi sipendeki. Tangu nilipowekwa kwa mhubiri sikuwekwa ili nipendwe na watu. Nilipendwa ili ninyoshe mambo. Usiachike. Hata kama mume wako anakunywa pombe, mke wako anakunywa pombe, kaa naye, muombee kwa Mungu ambadilishe. Sio kumwacha. Mwambie jirani yako hakuna kuacha mwenza. Mwambie hakuna kuacha. Na unaona mwambia ni vizuri, maana hili neno sio zuri. Watu wanasema, kama kanisa iko hivi sisali hapa tena. Maana siku hizi watu wanatembea na ajenda ya kuachana. Na wametokea wahubiri wa kisasa. Hebu sema wahubiri wa kisasa. Nakwambia kikuchosha bwana achana na yeye, wanawake ni wengi, wewe vipi? Sasa watu wana ndoa mpaka wana madoadoa.
Wanandoa mpaka ila mbinguni uendi. Mimi nakwambia mbinguni ukanyagi kama umeachika ukaolewa ukaacha ukaolewa. Mchungaji atakutia moyo, hakuna shida. Unaweza kaolewa tena. Maandiko ni hayo hapo. Amuoaye aliyeachwa azini na aachaye mkewe akaoa naye anazini. Sasa nenda ukaachike mbinguni ukanyaga, utaenda motoni kwenye moto. Tena ule achika kwenye ndoa utaweka kwenye ule moto mzito ule mkali kabisa. Nikazie macho twende. Wakati unachumbiwa nani alikutuma? Wakati unaolewa ulikaa kikao na nani? Kaa humo humo. Mama mangapi? Utulie. Inua mikono juu. Inua yote, sema Baba nisaidie. Toa sauti, wacha kugoma, sema Baba nisaidie. Kaza ulimi, sema Baba nisaidie. Sijakusikia, sema Baba nisaidie. Ili nikiingia ndani ya ndoa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Achia mwili wako. Majini achia mwili wako. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Sema achia, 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 achia. Lazima ukemee hizo roho. Hizo roho ziachie. Hizo roho ziachie. Hizo roho ziachie. Sema achia, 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 achia. Hizo roho ziachie. Hizo roho ziachie. Hebu kemea kwa nguvu. Vunja hizo roho. Sema achia, sema achia, sema achia. Ah! Sema achia. Sema achia nyota yangu. Sema achia nyota yangu. Sema achia yangu. Sema achia, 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 achia. Hiyo nyota iachie. Sema achia, sema achia, sema achia. Hizo roho ziachie. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Toa sauti yako. Sema achia, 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 achia. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Sema tamka, tamka, tamka. Nyota yako iachiliwe. Nyota yako iachiliwe. Maisha yako yaachiliwe. Hiyo roho ikuachie. Sema achia, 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 sema achia. Nataka utoe sauti. Nani aliyekufunga sauti? Nani aliyekufunga sauti yako? Oh, hiyo nyota iachiliwe. Hiyo nyota iachiliwe kwa jina la Yesu. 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 Kila roho inakushikilia iachie. Sema achia, sema achia mwili wangu. Sema achia mwili wangu. Sema achia mwili wangu. Hiyo roho iende, hiyo roho iende. Hiyo roho itoke. Touch of the Holy Ghost. Hiyo roho iishe. Hiyo roho iishe. Hiyo roho iishe. Sema achia. Tamka, kemea uchawi. Kemea mandoto mabaya. Kemea roho zinazokutembelea usiku. Ah! Achia. Achia, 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 achia. Achia, achia. Fire of the Holy Ghost. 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 Hiyo roho iachie maisha yako. Omba, kemea, kemea, kemea. Inua mikono, sema pepo wabaya mliotumwa na wachawi, walioiba nguo zangu, walioiba nywele zangu, walioiba mambo yangu, nyota yangu wameishikilia. Sema hiyo roho, sema hiyo roho, sema hiyo roho iliyoshika nyota yangu, toka, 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 achia, achia, toka, kwenda. Pepo wabaya mlioshika nyota, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja. Roho ya kuzimu ulioshika nyota yangu, achia, achia, achia nyota yangu, achia maisha yangu. Achia.